Wanawake wa Shalom Gospel Assembly Makedonia wakiimba wimbo maalum wa Dorcas mtenda mema, ambaye matendo yake mema yalimrudishia uhai tena, akaonekana ni mtu wa muhimu kuendelea kuishi. Fuatilia wimbo huu, una mafundisho makubwa.
Akapiga magoti akaomba, kisha akamwita akamwinua. Petro alipanda ghorofani, na huku kina mama wakilia, akapiga magoti akaomba, kisha akamwita akamwinua. Walilia watu na kuomboleza sababu ya matendo yake Dorika, mikononi alishikilia kanzu na vitambaa alivyoshona. Walilia watu na kuomboleza sababu ya matendo yake Dorika, mikononi alishikilia kanzu na vitambaa alivyoshona. Je, wewe ukifa itakuwaje? Je, matendo mema kweli unayo? Sadaka hutoi itakuwaje? Je, matendo mema kweli unayo? Sadaka hutoi? Je, ndugu yangu, siku ikifika utakumbukwa vipi? Walilia watu na kuomboleza sababu ya matendo yake Dorika, mikononi walishikilia kanzu na vitambaa alivyoshona. Walilia watu na kuomboleza sababu ya matendo yake Dorika, mikononi walishikilia kanzu na vitambaa alivyoshona.
Ni jeshi kubwa, mwanamke wa thamani. Ni jeshi kubwa, mwanamke wa thamani.
Mwanamke wa thamani, ni jeshi kubwa.
Mwanamke wa thamani.
Mwanamke wa thamani, ni jeshi kubwa. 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 Mwanamke wa thamani, ni jeshi kubwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, tumejifunza nini? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza nini kupitia igizo hili?
Amen.
Tumejifunza somo ambalo linasumbua, ni gumu, kwa sababu wale wenzetu walikuwa binadamu kama sisi. Kitu cha kwanza, hawakutoka mbinguni, wamezaliwa kama tulivyozaliwa sisi, na Alitenda mema kama tunavyotakiwa kustahili kutenda mema sisi, kwa sababu lile ni kanisa ambalo tumeliasisi kutoka kule, kanisa la Petro, kwamba tunapokuwepo kanisani lazima tuamini Mungu anaweza kutenda mambo makubwa bila kuwa na wasiwasi. Maana Biblia inasema imani pasipo matendo sio imani, kwa sababu Biblia inasema mtu aamini kweli kwamba Mungu yupo na anaweza kufanya lile jambo pasipo kusitasita, kwamba wale watu waliamini kabisa kwamba Mungu anaweza kufanya. Tumuite mchungaji Petro atuhitimishe hili zoezi, kwa sababu mtumishi wa Mungu alipewa kipawa na Mwenyezi Mungu, ndipo alikwenda kwa ujasiri kwenda kumuinua mtumishi wa Mungu ambaye amelala. Imani.
Amen. Hebu pigeni makofi baba. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa imani mambo yote yanawezekana. Amen.
Amen.
Baba ameeleza kwamba wakati naongea, naomba jeshi kubwa wanaoruka na shairi mpange mstari kuimba kwa ajili ya kuja kuimba shairi. Baba ameeleza kwamba Petro alikuwa binadamu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata Elia alikuwa binadamu kama sisi. Lakini nini kilichofanya akafanya mambo ambayo mpaka leo yameandikwa kwenye Biblia? Imani. Amen.
Amen.
Aliamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Na hata leo tuamini kwamba mambo yote yanawezekana, maana Mungu hajawahi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyokuwa jana na leo ndivyo alivyo, na kesho ndivyo atakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.